Bwana Yesu asifiwe. Ya, ni mzima, nimeokoka. Kwa majina ni Lois Ikunga, mwalimu wa Sunday School. Na nina furaha hii leo kwa ajili ya Mungu kutupatia fursa kama wana Sunday School kuhudumu katika ibada. Wakati wa ibada ya Kiswahili tukawa tena na walimu na wana wa Sunday School wakihudumu, na vile vile katika hii ibada ya Kiswahili tuko tena kwa ajili ya kuongoza na pia kuhubiri. Nawashukuru wazazi maana wiki yetu ilianza on Tuesday na mlitupatia watoto wakaja na kutumika katika nyumba ya Bwana na pia kwa maombi. Pamoja na mimi tunaye mwanafunzi wa Sunday School ambaye ndiye atakuwa programa wetu kwa leo. We are training up in the way that they should go. Na hata wakikua, watakapokuwa wazee hawataiacha. Kwa hivyo namkaribisha awasalimie, ajitambulishe kwenu, kisha tutaendelea. Karibuni.
Kanisa na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Victor Muthui na mimi ndiye nitakuwa programa kwa siku ya leo. Asanteni. Wimbo wa watu wote na Captain tafadhali.
Ngai mwene tei na wendo ki nitwoka mbe waku utunenge uwathimo we kwa wendo waku undula wothe tukwenda uwathimo mwingi waku ithyĩ twetele na mũĩkĩĩo Yesu oke ĩngĩ. Asa wĩa wothe waku twĩwia mbe waku ũtũtongoesye ewe mwene na wendo waku tu undula wothe tukwenda uathimo mwingi waku ithyĩ twetele na mũĩkĩĩo Yesu oke ĩngĩ. Ngai ũla ũteũngĩtaku wose ona wendo nũndũ ndwĩmwendesya watu tuwe twakwĩkwatya ũndũla wothe tũkwenda ũathimo mwingi waku ithyĩ twetele na mũĩkĩĩo Yesu oke ĩngĩ. Ngai Asa na mwana waku na Ngai Veva Mũtheu vinya wenyu woneke vyũ nũndũ wĩa nĩ wenyu ũndũla wothe tũkwenda ũathimo mwingi waku ithyĩ twetele na mũĩkĩĩo Yesu oke ĩngĩ. Twĩkĩe kyeni ngoonĩ sitũ ithyĩ andũ maku tũtethye wĩa twĩ gũkũ nthĩ ũtongoinĩ waku ũndũla wothe tũkwenda ũathimo mwingi waku ithyĩ twetele na mũĩkĩĩo Yesu oke ĩngĩ.
Mũsyĩ wa thayũ wetu nĩ vala twaseũvĩw'e. Mwĩai Yesũ atwathie ũka kwa Klĩsto ĩngĩ. Ũndũ thaw'o nĩtũkwenda ũathimo mwingĩ waku, ithyĩ twetele na mũĩkĩĩo Yesu oke ĩngĩ. Amen.
Asante Captain. Sasa ni wakati wa presentation. Tunaongozwa na kwaya wakifuatwa na Sunday School grade 6, grade 5 na 7.
Elijah alikuwa nabii wa kumcha Mungu. Mungu tumwabudu yeye aliyeumba vitu vyote. Elijah alikuwa nabii wa kumcha Mungu. Mungu tumwabudu yeye aliyeumba vitu vyote. Wakati wa mfalme wa Israeli, manabii wa Baali wote waliaibika. Elijah alipoomba, moto ukashuka kuteketeza. Wakati wa mfalme wa Israeli, manabii wa Baali wote waliaibika. Elijah alipoomba, moto ukashuka kuteketeza. Manabii wa Baali wakana dhambi zao, wakamwomba Baali asubuhi mpaka jioni. Manabii wa Baali wakana dhabihu zao, wakamwomba Baali asubuhi mpaka jioni. Wakapiga kelele, Baali utusikie, wakajikatakata, damu zikachuruzika, mwisho wakatabiri, wala hakuna lililotendeka. Wakapiga kelele, Baali utusikie, wakajikatakata, damu zikachuruzika, mwisho wakatabiri, wala hakuna lililotendeka.
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elijah nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa wewe ndiwe Mungu. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe ndiwe Mungu, na ya kuwa umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka kutoka mbinguni, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwemo katika mfereji. Na watu wote walipoona hayo wakaanguka kifudifudi, wakisema, Bwana ndiwe Mungu, Bwana ndiwe Mungu. Amina.
Wakati wa mfalme wa Israeli, manabii wa Baali wote waliaibika. Elija alipoomba, moto ukashuka kuteketeza. Wakati wa mfalme wa Israeli, manabii wa Baali wote waliaibika. Elija alipoomba, moto ukashuka kuteketeza.
Mbele yenyu ni wana Sunday School tayari kuwaletea shairi kutoka Mithali kifungu cha 3 mstari wa 5 hadi wa 8 lenye mada ndiyo, mche Bwana wa mbinguni.
Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkirini yeye, mche Bwana wa mbinguni. Jiepushe na uovu, naye Bwana atanyoosha mapito yako mwenzangu, itakuwa afya mwilini na mafuta mfani mwako. Usiwe mwenye hekima machoni pako wewe, mche Bwana wa mbinguni. Jiepushe na uovu. Heshimu Bwana kwa mali na limbuko la mazao, ghala lako litajazwa, shinikizo kufurika. Divai mpya siku zote, Mungu Baba atukuzwe, mche Bwana wa mbinguni. Jiepushe na uovu.
Hili shairi linatufunza ya kwamba sisi kama kanisa nafaa kumcha Mungu kwa kila kitu ambacho tunacho na kila jambo, ili tukaweze kupata baraka.
Mlee mtoto katika Yesu. Mlee mtoto katika Yesu. Methali 22 na mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Methali 22 na mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Yes.
Funza mtoto njia, funza mtoto njia anayostahili kuifuata, anayostahili kuifuata. Atakapokuwa mzee, atakapokuwa mzee, hataiacha, hataiacha. Train the child the way, train the child the way he should go, he should go.
And when he grows old, and when he grows old,
he'll never forget, he'll never forget.
Ili tuweze kumtukuza Bwana Yesu Kristo. Tukimtazama Yesu, Waebrania 12 na mstari wa 2, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Zaburi 119 na mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Niliye kadeti wa Kristo, nakubali ya kwamba
kitabu hiki, neno lake Mungu takatifu, ni waraka wake kwangu. Naahidi kuweka akiba hazina zake zote moyoni mwangu ili niweze kumtukuza Bwana Yesu aliyenifia. Sisi makadeti wa Yesu tunamwamini, tukamtazama, twakubali neno lake ndilo mwanga wetu, katuongoza njiani. Tumakadeti wa Yesu twamfuata siku zote, kutangaza pendo lake kuu. Tuwakili wake Yesu tutashinda siku zote, tutamsifu Bwana daima.
Thank you.
Petro alipoenda Jopa kumuona mwanamke Dorkasi,
alipopata habari kaambiwa Dorkasi amekufa.
Petro alipoenda Jopa
kumuona mwanamke Dorkasi, alipopata habari kaambiwa Dorkasi amekufa. Imani yake Petro ndiyo ilimfufua Dorkasi. Imani yake Petro ndiyo ilimfufua Dorkasi.
Petro alipofika Jopa
alikuta maiti ya Dorkasi imelazwa orofani, kaamini Dorkasi amekufa.
Petro alipofika Jopa
alikuta maiti ya Dorkasi imelazwa orofani, kaamini Dorkasi amekufa. Imani yake Petro ndiyo ilimfufua Dorkasi. Imani yake Petro ndiyo ilimfufua Dorkasi.
Enyi ndugu, tuwe na imani,
tuwe na imani kama ile ya Petro, ili tuweze kumshinda shetani pamoja na jeshi lake.
Enyi ndugu, tuwe imani,
tuwe na imani kama ile ya Petro, ili tuweze kumshinda shetani pamoja na jeshi lake. Imani yake Imani yake Petro ndiyo ilimfufua Dorkasi. Imani yake Petro ndiyo ilimfufua Dorkasi. Imani yake Petro ndiyo ilimfufua Dorkasi.
Again to me, wonderful words of life. Let me more of beauty see, wonderful words of life, words of life and beauty. Teach me faith and duty. Beautiful world, beautiful world, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Christ the blessed and gives to all wonderful words of life. Sinner leads to the loving call, wonderful words of love. Oh, so freely given, wooing us to heaven. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Sweetly echo the gospel call, wonderful words of life. Offer pardon and peace to all, wonderful words of life. Jesus, only Savior, sanctify us forever. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Beautiful words, wonderful words, wonderful words of life. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. God is good all the time. Karibuni kwa matangazo. Kanisa, mnakaribishwa kwa ibada ya leo. Tutatoa fungu la 10 na shukrani zetu kwa Bwana. Kamati ya Agnes na Gideon watakutana baada ya Kiswahili service ambayo inaendelea. Pre-wedding yao ni tarehe 9 Julai, Jumapili ijayo. Wako wapi? Hello. Sema jambo, utukaribishe.
Bwana asifiwe kanisa. Mnaendelea aje? Mimi naendelea salama. Kwa majina naitwa Gideon Mwai. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nawakaribisha katika pre-wedding ya tarehe 9 mwezi wa 7 ambayo itakuwa hapa kuanzia saa 8 ambayo ni wiki ijayo Sunday. Na pia niwakaribishe katika mkutano wa leo baada ya Kiswahili service hii inaendelea. Katika maombi yenu na utoaji, Bwana atawabariki. Asante.
Asante. Tuwazidi kuwapenda wanarika wetu, na asante kanisa kila wakati mnasimama na wao. Leo tutatoa kwa ajili ya kufadhilisha ujenzi wa perimeter wall ya AIC Baby Home, maana kutakuwa na special giving tarehe 9 Jumamosi ijayo huko Baby Home. Basi kutakuwa na vikapu utaweka hapo, tutatoa. Wanafunzi wa Mlango Bible College wamerudi kutoka midterm, tunawakaribisha wasimame mbele. Wanafunzi wa Mlango, mtatusalimia.
Na hawa ndio walimu wa Cadet Star, the ladies. The gentleman ni mwalimu wa battalion pamoja na captain. Captain, simama huku, lakini kando kidogo. Tuwapigie makofi. Wakiwa pale bado tunahitaji uniform. Uniform inanunuliwa na wazazi, na wewe ni mzazi. Bado watoto wanahitaji uniform. Tunahitaji wa graduate kama vile tuliona CMF hapa. Watusalimie.
Kanisa, ningeomba kuwasalimu. Habari ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mi niko mzima, nashukuru Mungu kwa kuwa pamoja nami wakati tulikuwa tumeenda Mindi, amekuwa mlinzi na kiongozi. Kwa hivyo mi nashukuru na nashukuru pia kwa kutukaribisha tena kutoka Mindi. Taendelea kuwa pamoja kwa ajili ya hii kazi ya Mungu. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake na kwa wokovu ambao ametia ndani yangu. Nilihudumu kwa kanisa la nyumbani AIC Kangalu, na wakati nilikuwa nikirudi wakanituma na salamu, mmezipokea. Bwana Yesu awabariki.
Na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu kwa wakati huu, aliweza kuenda pamoja nasi na ameturudisha. Kwa hivyo tunamshukuru. Tutazidi kuwa pamoja. Asanteni.
Captain asalimie kanisa, pia ni mwalimu wa battalion.
Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko mzima, majina ni Justus Kaindi Captain. Hivyo basi wazazi tusaidiane, tunyoroshe watoto, tuwasaidie ili wakikua wakue kwa misingi inayompendeza Mungu. Asanteni sana.
Ukiwa na majuu ya uniform, ongea na hao walimu unawajua. Wiki hii ambayo ilianza Jumapili 25th mpaka leo, twashukuru wazazi kwa kuwaruhusu watoto wenu ambao wamekuwa wakisafisha kanisa hili na compound yetu. Ukiona usafi, Sunday school wamehusika wakiwa na pamoja na walimu wao, wameweka usafi, wamekuwa wakiomba, na hasa kwa sababu ya siku ya leo, maana ndio wanaongoza ibada zote mbili, English na Kiswahili. Tuwapigie makofi. Tutakuwa na meza ya Bwana tarehe 9 Jumapili ijayo. Bible study ni kila Wednesday saa 11 mpaka saa 12. Maombi Alhamisi saa 11 mpaka saa 11 mpaka 6 p.m. Viongozi wa CD, vikundi vyote, whole groups watakutana baada ya Swahili service ambayo inaendelea. Tunahitaji chama na secretary wawili kutoka kila kikundi. Kutakuwa na washa seminar ya CMF Changwithya tarehe 7 Julai. Itahudhuriwa na walimu wa Sunday School, teachers na wa CMF. Karo fee shilingi 400. Kitui Central Region watatembelea Mlango College tarehe 20 Julai. Kanisa mnaombwa kutoa bidhaa hizi: mahindi 50 kilogram, 50 kilo kg ya mahindi, rice 25 kg, bar soap 1 box. Jumapili ijayo tutatoa kwa ajili ya perimeter wall ya hapa AIC kanisani mwetu. Mlango tayari tumesoma. Guest speaker siku hii atakuwa Frederick Kiema. Baby Home. Speaker siku ile ya tarehe 8, lakini tunatoa leo. Organizing committee ya Family of Mwai Wambua. I have the pleasure to invite you AIC Kitui Township towards the pre-wedding party of their son Gideon Mwai. Kwa hivyo wazazi wao wanahusika kuwakaribisha. We Victor Kitonga Wambua, Faith Nyamu and the entire family cordially invite you AIC Kitui Township towards our pre-wedding function. Itakuwa tarehe 12 August, AIC Kavindu. Pre-wedding invitation ya Pastor Elizabeth Ndolo na Gerald Munyao to support them towards pre-wedding ambayo itafanyika tarehe 15 Julai. Machakos County, Mwala Sub County. Tuwaombee. Basi wakati wa kutoa sadaka zetu utaona kuna karatasi tuandike juu ya hiki kiti, tutakumbushwa pia na mchungaji, uandike ni yes ama ni no, au lolote lile ungetaka kuandika. Kamati itakaa ya viti wapitie hayo yote. Kukiwa na matangazo zaidi mtatangaziwa. Lika na mwalika mchungaji asalimi kanisa, alike pia wageni kama weko. Asante.
Kanisa, ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na anazidi kuwa mwema kila kuchao. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Mchungaji Reverend Masia hatuko naye siku ya leo sana. Ibada hii ya Kiswahili service, Kiingereza alihudhuria kidogo. Kama vile alitangaza wiki iliyopita, leo wanapeana mchungaji katika kanisa la DCC yetu ya AIC Manyenyoni, na kwa sababu hiyo hataweza kuwa nasi kwa ibada hii. Kama vile kumetangazwa, leo ni siku ya mwisho ya kuandika juu ya kiti hiki. Kwa hivyo kama hukuandika wiki iliyopita, unachukua karatasi, unaandika tununue kiti kwa 16,500. Na kama hutaki tununue, useme tusinunue kiti kwa hiyo bei. Unaweza kujielezea, unaweza kuandika no ama yes, na tunamaliza hiyo maneno siku ya leo. Kwa hivyo kwa heshima zote, wale hawakuandika tunaweza kuandika, na ninaamini kuna kisanduku kiko pale nyuma. Tunaendelea kuweka pale ushers, wanaweza kuwaonyesha. Na kutoka hapo naweza kuuliza kama tunao wageni katikati yetu, wanaweza kuinua mikono yao. Kuna wageni katikati yetu? Kuna mgeni ambaye ameweza kuwa amehudhuria ibada hii siku ya kwanza? Naona hatuna mgeni. Na kama sisi ni wenyeji, karibuni kwa ibada ya siku ya leo. Cadet na Star tunaendelea vizuri. Tumepanga na walimu wenzangu ya kwamba Saturday ijayo tutakuwa na ofisi ama kukari. Tutakuwa tunapika. Kikundi before graduate lazima wapike.
Lazima afanye upikaji. Na kwa hivyo tutakuwa tunapika Saturday, na kuna ile pesa ambayo tunatoa. Watoto tumesemezana na watoto ni 50 shillings. Uniform. Watoto wengi walipimwa nguo. Na kama wako pimwa anaweza kuja apimwe. Na ile nguo ina cost 800 shillings. Tuna mbanji ambayo tunaweka kwa kofia ambayo ni 120 shillings. Na kuna ile mshipi ambayo tunanunua kitambaa tunanea ambayo ni 60 shillings. Na hiyo yote itakuwa 980. Na kuna ile kamshipi ingine ambayo inawekwa hapa ambayo inaitwa mjitoaji, kuonyesha ya kwamba mimi kama msichana nimejitoa kwa mwanachama wa kadeti. Na hiyo ndio inagharimu hiyo pesa ingine ambayo ni 20 shillings. Tunanunua uzi ya kushona na hizo zingine walimu wanaweza kugharamia, ni vitu dogo dogo. Kwa hivyo yote itakuwa 1000. Hiyo wazazi wanatoa, tumeweka pamoja ili ukianza kutoa ujue natoa 1000 kuliko tuambie 800, tukianza kugraduate tuambie kwa 120. Tumeweka yote pamoja. Kwa hivyo ni 1000, unaweza kutoa pole pole ili tu uniform, fundi waanze kazi. Hivi karibuni tutawatangazia graduation. Kwa hivyo wazazi tujikaze ili tukaweze kufanya hii graduation hivi karibuni. Bwana awabariki sana na karibuni kwa ibada ya siku ya leo. Thank you.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Kwa majina naitwa Purity Nzangi na mimi ndimi na tunaenda kusoma Biblia leo. Tuandame sote tukafungue kitabu cha Luka 8:41 mpaka 55. Naamini nyote mmefungua. Natazama mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi, akaanguka miguu pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake amempata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano, walimsaga. Naye mwanake mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, akaugusa upande wake alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu alisema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkuu, makutano haya wanakuzunguka na kukusaga. Yesu alisema, mtu aliyenigusa, maana naona mwanamke aliyepona alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akakitetemeka, akaanguka mbele yake, Akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako na imani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwake yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usisumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Naye watu wote walikuwa wakilia na kumwombelezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, jina, inuka. Roho yake ikamrejelea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Na hilo ndilo neno la Mungu. Barikiweni.
Ningependa kumwalika Charles aombe kwa ajili ya sadaka.
Kanisa, tuombe kwa ushirika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa sababu ya kutuleta katika nyumba yako. Asante ni kwa sababu umetutoa manyumbani mwetu ili tukaje katika madhabahu yako Baba, tukaweze kuhudumiwa na wewe. Asante kwa ajili ya wakati mzuri umetupatia wa kutoa dhabihu zetu, sadaka zetu. Mungu wetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Ukatubariki Bwana, ukatupatie the right motive Baba, tukaje mbele zako tukifurahi. Ni kwa sababu kama vile tunavyokutolea, tunaendelea kujiunganisha na wewe, tunaendelea kuinua madhabahu yako mioyoni mwetu. Asante Bwana, ni kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linaendelea kupingwa sana na yule mwovu shetani. Mara kwa mara katikati ya wiki tunakaa vizuri na kuwa na pesa na kushikashika pesa, lakini Bwana, ikifikia siku ya Jumapili, Mungu wetu na Baba wetu, nakuletea pocket change. Tunaomba Bwana ukatusamee, tunaomba Bwana ukaweze kutuokoa Baba na uovu huu. Tusaidie Mungu wetu, na ukainuke na ukatawale maisha yetu. Tunasimama kinyume na mipango yote inayotumwa na yule mwovu shetani katika ibada, katika nyumba yako ya kuroga ibada Bwana, wakati ibada inaendelea, wakati ambao Bwana unanena nasi, ili Bwana Baba tukaweze kusikia sauti yako. Tunasimama kinyume na nguvu zote na mipango yote ya maajenti wa shetani kinyume na ibada yako katika jina la Yesu. Baba yetu, tutie nguvu, tuneemeshe, tawala maisha yetu, bariki wana Sunday School wakiendelea kuongoza ibada. Roho Mtakatifu wa Mungu tuongoze katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Asante, naarifiwa nifafanue kidogo. Tukija mbele, kuna katika vyombo vya sadaka tuko na mahali pa sadaka ya kawaida. Wenye wako na fungu la 10 watakuja baadaye, na pia tuko na mahali pa kuweka shukurani zetu. Kuna karatasi ambazo zimewekelewa hapo juu ya vyombo vya sadaka, vile vya kuandika yes or no kwa ajili ya kiti hiki. Na katika vikapu ambavyo vimewekwa karibu na vyombo vya sadaka tutaweka Contribution yetu ya perimeter wall ya baby home. Coming Sunday ndio tutatoa perimeter wall ya hapa AIC Kitui Township. Bwana atubariki tukiendelea na kutoa.
Nashukuru kama Sunday School tunaendelea kufika kilele cha ibada yetu ya leo, na ni vema kuwakumbusha kwamba Sunday School huwa tunaungana hapa kila siku. Walimu tunaingia 7:30, wanafunzi wanaingia saa 2, tunakuwa na ibada yetu ya Sunday School. Na currently we have a senior Sunday School yenye inaendelea kunawiri. Kama leo watoto wetu wakiwa manyumbani wakati wa kufunga shule wanakuja kwa wingi. We have about 200 senior Sunday school students coming very early in the morning kujifunza neno la Mungu pamoja, kujifunza kwa pamoja mambo ambayo yanawahusu kama wanarika wachanga. Kwa hivyo tunawakaribisha kama una hao nyumbani, na kwa sababu moja ama ingine wakishafanya darasa la 8 wameenda high school, wanakoma kuja Sunday school. Tunayo darasa kwa ajili ya wale na wanajifunza mengi kwa pamoja. Kwa hivyo tungependa kuencourage hata wale wenye walikoma kuja Sunday school wamekaribishwa wajiunge na wenzao wakaweze kusoma pamoja. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, tunashukuru uongozi wa kanisa kwa kutupatia hii nafasi tukaweze kuhudumu, na tunashukuru pia wazazi kwa kutupatia wale wanafunzi. Mungu awabariki sana. Wakati huu namwalika mchungaji wa kanisa Pastor Ruth aje aweze kutuletea mnenaji. Karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kusema wale wako na tithes wasongee mbele. Walio na tithes wasongee mbele. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Tunakuheshimu, kupa sifa zote kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Tunakusujudu kwa maana wewe ni Bwana. Haulinganishwi kiumbe chochote uliyetuumba. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe sana mbele yako na mbele yako tawakabidhi mikononi mwako Bwana, tukisema ni asante kwa sababu umewakumbusha neno lako ambalo linasema tulete fungu la kumi katika nyumba yako, na kwa sababu hiyo tunawabarikisha kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, umesema ili neno na wengine wamekuja kulitimiza, na wengine mimi katikati yetu wameshindwa. Bwana, tunaomba ukawasaidie ili wakaweze kutolea fungu la kumi jinsi ilivyo katika neno lako. Pokea sifa ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Wabariki, bariki familia zao na watende wema. Bwana, wakati umefika wa kulisikia neno lako, twamkabidhi mnenaji mbele zako ili Bwana ukamtumie kama chombo, na kupitia kwake Bwana ukaweze kuzungumza nasi. Tunanyamazisha kila sauti zingine za kutoka kuzimu Kila sauti zingine, na Bwana tunaomba ili Bwana tukalisikia sauti yako peke yako. Nena nasi adhuhuri ya leo. Fungua mioyo yetu ili Bwana ukaweze kupata nafasi ya kuzungumza nasi. Bwana tunakuinua kwa maana Bwana unastahili. Jina lako lipewe sifa na jina lako liinuliwe. Tubariki zote tunapoenda kulisikia neno lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Tutumbukize bahasha zetu, na wakati unataka kumkaribisha mnenaji. Kwa hivyo namkaribisha Pastor Mercy, ni graduate kutoka Scott, na amekuwa nasi kwa muda. Najua wengi wetu hatujamjua, tumekuwa naye kwa muda Sunday school na vikundi zingine. Na kwa hivyo siku ya leo ndio anatupea ujumbe. So karibu sana Pastor Mercy, ukaweze kunena neno la Mungu na ujasiri wote.
Bwana asifiwe. Ningependa kuwasalimu tena katika jina la Yesu. Hamjambo. Jina langu ni Pastor Mercy. Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ametukabidhia mikononi mwetu kama Sunday School ili tukaweze kuongoza ibada zote. Ningependa tu tuende moja kwa moja mahali tuliosoma kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu kifungu cha 8, Luke chapter number 8, tuanzie mstari wa 41 tufike mstari wa 55 ama 55. Luka Mtakatifu kifungu ni cha 8, tuanze mstari wa 41 hadi 55. Naamini ya kwamba kila mtu amefika na tunaweza endelea kwa pamoja. Na tazama, mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee. Umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa hata mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyeniguza? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye, ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa akilia na kumuombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama. Akaamuru apewe chakula. Bwana asifiwe. Neno letu linaenda kutoka hicho kitabu tumefikia kusoma, na ndipo mahali pale tulikuwa tumesoma. Nyakati nyingi sisi wanadamu tunapitia shida tofauti tofauti. Tunapatwa na mambo ambayo ni magumu sana, ambapo tunaanza kujiuliza ni jinsi gani mimi naweza kuepukana na shida ambayo iko katika maisha yangu. Inafika nyakati zingine tunajiuliza, mimi nitaweza kusaidika aje? Na katika hali ya kufikiria maneno yote, tunaonelea ya kwamba wacha tukaangalie ndugu zetu. Tunawaelezea shida zetu, tunawaambia unajua mimi nimepatwa na jambo hili na lile. Na wakati tunapowaelezea, nyakati zingine wanatusaidia.
Bali wakati mwingine wanatuangalia na wanakuwa hawana msaada. Na baada kama mtu atakusaidia, anaanza kusengenya akisema ya kwamba fulani fulani alikuja kwangu akiwa na tatizo fulani, ndio maana alivyo vile alivyo wakati huu. Kwa sababu gani? Mimi ndiye niliyempa msaada. Isingekuwa ni mimi, angekuwa jinsi alivyo wakati kama huu. Wanasahau ya kwamba wao hawakuweza kutusaidia, ila tu wao walitumwa na Mungu ili wakaweze kuleta msaada katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa hivyo, nyakati zingine tunaangalia tunasema, mimi nitapata msaada wapi? Tunapatiwa ushauri na watu tofauti tofauti, na kila mtu anakupatia ushauri ambao ni wa kipekee. Na wakati unapopatiwa huo ushauri, tunaenda sisi tunaanza kujaribu hii njia ambayo niliambiwa, je, inaweza fanya kazi? Hii jambo ambalo niliambiwa, je, nikiitumia nitasaidika? Wengine watakwambia enda ukaombewe, wengine wakwambie kuna pastor mahali fulani nilisikia anaomba sana, na akikuombea hapo hapo unapata msaada. Tunaelewana? Na wengine wanakuambia kwamba kuna mganga ambaye ni hatari sana, na huyo mganga ukienda kwake, kabla ufike nyumbani kwako, lile ambalo ulikuwa unahitaji litaenda kutimia. Lakini siku ya leo Mungu amependa tujue ya kwamba pumziko la kweli lipo ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pumziko la kweli lipo ndani ya Yesu Kristo. Hakuna mahali pengine pale tutaweza kupata pumziko. Na ningependa tena turudie mstari wa 41 na 42. Inasema, natazama mtu mmoja akaja, jina lake Yairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa, ambaye ni mwana pekee, umri wake umepata miaka 12. Na alipokuwa akienda makutano, walimsonga. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu mtu alikuwa anafahamika kama mtu mkubwa, mkuu wa sinagogi, si mtu wa kawaida kama sisi, si mtu wa kawaida kama mtu yeyote yule. Na wakati huo yeye akaelewa ya kwamba mtoto wangu ni mgonjwa, lakini nahitaji msaada. Hakupindukia mamake akamuuliza, mama, tutafanya nini kwa sababu mtoto wetu ni mgonjwa? Hakuenda akauliza, ni nani ambaye atakayenipa ushauri ambao utaleta msaada katika maisha yangu? Lakini yeye alitoka kwake akaenda mahali kulikuwa na Yesu Kristo. Maybe angeweza kutuma mtu wa familia, angetuma mtu yote yule aende kwa Yesu Kristo akamuelezea kuwa mtoto wa Yairo ako karibu kufa, na amuelezea kwamba huyu ni mkuu wa sinagogi. Lakini yeye alisema ya kwamba si huyu ni mtoto ni wangu, wacha mimi niende. Na akaenda, na maandiko yanatuambia ya kwamba alipofika mahali pale alianguka miguuni mwa Yesu Kristo. Na alipoanguka mahali pale akamsihi aende naye nyumbani kwake ili akaweze kumponya mtoto wake. Just imagine sasa wewe ni wewe, uko na mtu mgonjwa na wewe ni mkuu. Wewe ni mtu ambaye ako na heshima zake, ni mtu ambaye anaheshimiwa. Maybe kwa sababu una pesa zako, uko na mali mingi, na ukiangalia pia uko na wafanyikazi katika nyumba lako. Unaweza ambia wafanyikazi, nendeni mkatafute Yesu Kristo, mwelezeni shida yangu na mwambie aje nyumbani kwangu. Lakini huyu ni mkuu wa sinagogi, lakini yeye amejitoa mwenyewe akaenda mpaka kwa Yesu na akaweza kunyenyekea miguuni mwake Yesu Kristo ili akaweze kuponya mtoto wake. Na maandiko ukisoma mstari wa 43 mpaka 44, tunaona ya kwamba Yesu alianza safari na Yairo, na wakati walikuwa wanateremka kuelekea nyumbani kwake, maandiko yanatuambia kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka ambayo ni 12. Naye alikuwa amezisikia habari za Yesu Kristo. Na kwa sababu alikuwa amesikia habari ya Yesu Kristo, akaamua wacha pia mimi niende nikaweze kutangamana na watu wale ili nikaweze kumfikia Yesu Kristo na nikaweze kuinguza ile vazi lake. Na ukisoma Mark chapter number 5 verse 26 and 28, huyu mwanamke alikuwa na imani ya kipekee. Na wakati huo huo alijiambia kwake, mimi nitaenda na nitanguza vazi lake na mimi nitakuwa sawa. Bwana asifiwe. So tunaona ya kwamba yeye anatoka anaenda, na hapo hapo kulikuwa na vizuizi. Kwa sababu maandiko yanatuambia Yesu alikuwa amesongwa na watu wengi. Watu wengi walikuwa wamemzunguka, alikuwa ametembea katika kongamano la watu ambao ni wengi. Na hiyo lilikuwa kizuizi cha kufanya huyu mwanamke aweze kufikia mahali Yesu hapo na akaweza kushika vazi la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lakini aling'ang'ana, akapita, akahakikisha ya kwamba amefika mahali Yesu alikuwa na akashika lile vazi. Maandiko inasema kugusa. So hiyo ina maana ni kushika tu polepole. Si eti alienda akamfuruta hivyo.
Alishika tu polepole. Na wakati huo huo maandiko yanatuambia kwamba kutoka kwa damu yake kukakoma. Bwana asifiwe. Na huyu ni Yesu ambaye ako na uwezo wa kutupa pumziko la kweli, ambaye hata kusengenya katikati ya watu akisema uko jinsi ulivyo kwa sababu alikupa msaada. Lakini yeye Yesu akaangalia na akajiuliza, huyu mwanamke alikuwa amekataliwa na watu, alikuwa mtu wa kutengwa. Kwa maana akiangaliwa alionekana ni mtu ambaye asiyefaa kutokana na kutokwa na damu yake. Alionekana ni mtu ambaye ni mchafu, ambapo angeweza kutangamana na wale watu wengine. Lakini Yesu akajiuliza, mimi kweli nitamwacha katika hiyo hali? Lakini akaamua ya kwamba nitasema ya kwamba kuna jambo limetendeka. Na kwa hiyo sababu ndio maana Yesu anauliza, ni nani aliyenigusa? Bwana asifiwe. Na wakati anauliza ni nani ambaye aliyemshika, watu wanaanza kukana, wanasema ya kwamba hakuna aliyekunguza. Kwa sababu gani? Watu ni wengi na wanaendelea kukusonga wakati unapoendelea kutembea. Lakini Yesu akasema yeye ako na uhakika kunaye aliyemgusa. Kwa sababu gani? Nguvu zake zimemtoka. Bwana asifiwe. Si kwa sababu Yesu alitaka kutambulisha huyu mwanamke eti kwa sababu alikuwa mgonjwa, no. Yesu alikuwa anataka amtoe katika ile hali ya kutengwa. Unajua, kama angeweza kuzungumza mahali pale, watu wakimwona huyu mwanamke wangemuona kama tu ule mwanamke wa zamani, mwanamke asiyekubalika, mwanamke ambaye hafai kutangamana na wale watu wengine wote. Lakini Yesu akaamua, kabla niondoke mahali hapa, lazima nihakikishe ya kwamba huyu mwanamke amekuwa wa kuheshimika, amekuwa mwanamke wa kukubalika, ijapokuwa amekuwa akikataliwa kwa muda wa miaka 12. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo sisi pia Yesu Kristo huwa anataka kuhakikisha sisi kama ametutoa katika shida fulani, si kuenda akikuaibisha akisema fulani fulani ako jinsi alivyo kwa sababu yangu, lakini anakutolea hadharani kila mtu aweze kuona ukuu wake, naye jina lake liweze kutukuzwa. Huyu mwanamke wakati kuliulizwa, yeye alikuwa tu na uoga uoga, na akaona ya kwamba siwezi tokelezea niseme, lakini baadaye akajua ya kwamba siwezi jificha kamwe, na akatokelezea. Maandiko yanatuambia alitokelezea na akaenda mbele zake Yesu Kristo, na akaanguka pale miguuni mwake, na akaweza kueleza. Yesu akisikia pamoja na umati, si eti aliongea umati ukiwa hausikii. Hakuenda akaambia Yesu kwa sikio, ni mimi niliyekunguza. Lakini alijua kwamba Yesu alikuwa anataka kumtambulisha ili akaweze kuwa mtu wa kukubalika kama wale wengine. Kwa hivyo yeye akaenda akaongea akiwa na ushuhuda, kwa sababu ushuhuda huo Mungu ndiye alikuwa amempatia. Akaenda mahali pale akiwa very courageous. Na vile alienda hapo, inasemekana ya kwamba alisema Yesu akisikia na umati pia ukisikia. Je, wewe Yesu akikupa ushuhuda, unakuwaga na uhuru wa kusimama mbele za watu na kusema ya kwamba hakika nimeuona mkono wa Bwana? Ama huo unaenda tu unasema hai, nitafanya nini? Unajificha. Huyu mwanamke hakuweza kujificha. Alitokelezea na akatoa ushuhuda wa kile ambacho Yesu alikuwa amemtendea. Na hapo hapo tunaona ya kwamba Yesu alimuita binti. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba alikuwa amemchukulia kama mtoto wake, naye akakuwa kama baba yake. Kwa hivyo wamekuwa na uhusiano wa karibu. Na mtu wakati ako na shida kama mwana anakimbia kwa babaye. So hii ni kudhihirisha ya kwamba msaada wa Yesu haukuwa siku moja, lakini kuanzia huo wakati huo alikuwa anaweza kuendelea kumpa msaada katika kila jambo ambalo anahitaji kusaidiwa. Kama sivyo, wenye tuko na watoto, si huwa tunaona watoto wanakuja kwenye tuko, wanatuambia niko na shida hili, nahitaji usaidizi. Sivyo? Kwa hivyo uhusiano wa Mungu wa Yesu Kristo na huyu mwanamke ulikuwa karibu sana. Na tukiendelea tunaona ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa anaendelea kuongea, mtu alitoka nyumbani mwake Yairo na akakuja mahali pale na akasema ya kwamba, akaambia Yairo, usimsumbue Yesu kwa maana mtoto wako tayari ashakufa. Lakini yeye akaangalia. Kabla ajibu, Yesu akamwambia, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Wewe unayo imani, unaweza kaa mahali na mtu ukijua kwamba nyumbani kwako kuna shida. Unaweza kaa kanisani ukijua kwamba nyumbani kwako unahitajika ukafanya jambo. Haleluya. Ama wewe tu unakaa katika mahali ulipo unasema hii shida yangu lazima nikae hapa. Ukikaa hapo hautaisuluhisha. Yairo alikaa mahali pale, ijapokuwa Yesu alichelewa mahali pale, angeweza kumwambia ya kwamba hiyo masaa yote tumekaa hapo ukiuliza nani aliyekunguza, si tungeenda nyumbani tu na ukaweza kuponya mtoto wangu. Lakini lile jambo ambalo Yairo alikuwa anaogopea lisije likatendeka, sasa limetendeka.
Alienda kwa Yesu sababu hakuwa anataka mtoto wake aweze kufariki. Lakini sasa habari imekuja, amefariki. Yairo hakukimbia akamwacha Yesu Kristo. Alikaa mahali pale kwa sababu alijua hapa nilipo tu ndo kuna msaada. Hapa nilipo tu ndo nitaweza kupata pumziko na moyo wangu utawa na amani tena. Haleluya. Na kwa hivyo alipokuwa mahali pale wakaanza safari tena. Wakaelekea nyumbani. Lakini walipofika nyumbani, Yairo aliweza kudhibitisha kwamba mtoto wake ashafariki. Kwa sababu gani? Alipata watu wanaomboleza, watu wanalia. Na Yesu anasema ya kwamba acheni kuomboleza, acheni kulia. Huyo mtoto amelala tu. Lakini watu wanamwangalia, wanamchekelea sana. Kwa sababu alidhania kama huyu mtoto amekufa, Yesu hana uwezo wa kumfufusha. Kwa sababu gani? Hawezi mfanya afufuke. Kwa sababu gani? Yeye uwezo wake ulikuwa kuweza kuleta uponyaji. Lakini tunafaa tuelewe ya kwamba hakuna jambo ambalo linashindikana kwa huyu Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata wakisema ya kwamba amekufa na wanamchekelea, Yesu yeye tu anatembea, anaingia mahali pale na wanafunzi wake na wazazi wa mtoto. Na maandiko haituambia kwamba aliitwa mara 10. Alimuita tu kijana, inuka. Haleluya. Alimwambia tu kijana, inuka. Na kijana akainuka. Naye Yesu akasema ama akaamuru apewe chakula. Kwa hivyo kuna mambo manne ningependa tukaangalie kwa muda mfupi sana. Jambo la kwanza, kama wewe ungependa kupata pumziko ambalo ni la kweli kwa Yesu Kristo, Yesu ambaye hataweza kukusengenya, Yesu ambaye hataweza kusema vile ulikuwa na shida awali na akakusaidia, Yesu ambaye atakupumzisha usikie ya kwamba mimi nipo sawa. Although watu huwa tunasema hivi, pumziko ni kaburini. Yes, ukilala kaburini, shida ambazo ulikuwa unapitia hutapitia tena. Lakini swali ni, ukiamka utaelekea wapi? Kwa sababu utaamka uende katika taabu kama ulikufa kwenye dhambi. Kwa hivyo hauna pumziko la kweli. Lakini ukiamka ukiwa ushamfahamu Yesu Kristo, utaenda kwenye furaha, kwenye amani, hautaenda kuteseka tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ningependa tukaweze kuangalia ni ya kwamba kama tungependa kupata pumziko la kweli kwa huyu Yesu, lazima tunyenyekee kwake Yesu Kristo. Lazima tukaweze kunyenyekea kwake Yesu Kristo. Tutaweza kunyenyekea aje? Lazima kwanza umkubali Yesu Kristo kama kiongozi wa maisha yako. Hivyo ndivyo utaonyesha ya kwamba you surrender to God. Si ati unakaa tu unasema, hai, mimi naamini Yesu. Hai, mimi naendanga kanisani. Hiyo ni mambo ya bure. Lazima ukaweze kuamini ya kwamba wewe unamnyenyekea huyo Yesu. Kama uko na shida, acha kukimbilia kwa waganga. Acha kwanza kukimbia kuambia jirani zako. Acha kwanza kukimbia kuambia watu ambao wamekuzunguka ama watu ambao unadhania ni wa msaada kwako. Kwanza kimbia kwa Yesu Kristo, kwa sababu ndiye umemnyenyekea. Na usiende hapo ukisema mimi niko na mali mingi, unakuwa watu wakiimba siwezi inua mikono. Watu wakiimba ama wakiomba siwezi piga magoti. Lazima ukuwe humble to the Lord kama unataka kupata hili pumziko. Kama ni kitu kinafanywa usiseme mimi niko na pesa, hiyo ni mambo ya watu maskini. Kwa sababu Yesu haangalii vyeo. Hata huyu mkuu wa sinagogi alielewa ya kwamba Yesu haangalii vyeo. Mimi na mtu yule mwingine tunatoshana mbele zake Yesu Kristo. So ukienda mbele za Yesu Kristo, enda ukaweze kunyenyekea mahali pale. Jambo la pili ambalo ningependa tukazungumzie ni ya kwamba lazima uwe mvumilivu. Tunaona ya kwamba Yairo aliweza kutoka na Yesu Kristo na wakaanza safari yao kuelekea nyumbani kwake, akiwa na uhakika ya kwamba huyu Yesu ataenda kuponya mtoto wangu. Lakini sasa imefika barabarani na wameweza kusimama. Yesu akaanza kuuliza ni nani aliyemshika. Jambo ambalo Yairo angeangalia na aseme, huyu Yesu anachelewa na nimemwambia mtoto wangu yupo karibu kufa. Lakini yeye akaweza kuvumilia mahali pale, akaendelea kusubiria mpaka Yesu Kristo aseme jambo la mwisho. Na wakati alipo mahali pale, tunaona ya kwamba yeye anaendelea kutegea mpaka Yesu anene jambo, amalizane na mwanamke, kisha waendelee na safari yao. Na wakiwa hapo, ijapokuwa wanaambia mtoto ameweza kufa, yeye anaendelea tu kungojea Yesu wakaweze kuenenda naye. Kwa hivyo wewe wakati uko na shida na ukawa umeomba sana na ukaona ni kama huyu Yesu ajibu kwa haraka, huwa unaanza kujiuliza ni mbinu gani nyingine naweza tumia ili nikaweze kusaidika. Ingekuwa ni hivyo, Yairo angetoka hapo aseme, wacha nikatafute mganga. Lakini hapana, yeye hakufanya hivyo. Aliweza kukaa mahali pale na akawa mvumilivu. Hakuambia Yesu, nawe Yesu harakisha unanichelewesha. Lakini alikaa mahali pale akamsubiria Mpaka wakamaliza shughuli zenye zilikuwa mahali pale, ili wakaanza safari naye. Hata hakuwa anamuuliza, haki, mbona unachelewa? Mbona unataka kunifanyia hivyo Yesu? Haleluya. Yeye anakuwa mahali pale tu anasubiri Yesu amalize shughuli zake na wakaweze kuendelea na safari. Wewe unamsubiria Yesu akaweze kukupa pumziko, ama unatafuta pumziko mahali unaona kama inakuja kwa haraka? Hiyo ni swali kwako. Sitakwambia ulize mwenzako kwa sababu ni yako. Si sawa? Unakuwa unajiuliza ni mahali pengine naweza pata msaada wa haraka. No, wewe elewa tu pumziko la kweli lipo ndani ya Yesu Kristo. Na endelea kuvumilia mahali pale, ukingojea wakati wake ukifika ataweza kutimiza. Jambo la tatu ni kwamba wakati unapoendelea kuvumilia, lazima uamini neno la Yesu ndilo la mwisho kwenye maisha yako. Lazima uamini neno la Yesu Kristo, ama Yesu ndiye ana neno la mwisho katika maisha yako. Yesu Kristo ndiye ako na neno la mwisho kuhusu maisha yako. Kwa sababu tunaona ya kwamba mtu ametoka kwenye nyumba ya Yairo na hakuja kwake akamwambia mtoto wako amekufa, usimsumbue Yesu. Lakini yeye hakuyatii maneno hayo, akakimbia akaacha Yesu Kristo. Lakini Yesu alimwambia usiwe na hofu, amini tu, amini tu naye ataponywa. Je, wewe Yesu akikwambia uamini, hata kama unadhania amechelewa, unakuwa na imani ya kwamba neno lake ndilo la mwisho? Bwana asifiwe. So lazima tuamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye ako na neno la mwisho kuhusu maisha yetu. Unaweza enda kwa daktari huku uko mgonjwa, na daktari akwambie wakati wowote unaweza ukafa, umebakisha tu miaka 2 uweze kufa. Ama unaenda shuleni unapeleka mtoto wako, na ukifika mahali pale unaambiwa kwa sababu karo yako haijatosha, ondoka uende nyumbani. Wewe utafanya nini ukiambiwa hivyo? Utangojea usikie Yesu anasema nini mahali ulipo, ama unaanza kutoka ukilia ukisema ya kwamba mtoto wangu atasoma, kwa hivyo nataka kumaanisha nipo karibu kufa? Amini tu, Yesu ndiye ako na neno la mwisho kuhusu maisha yako. Kwa sababu hilo jambo unadhani ambalo haliwezi kutendeka ama haliwezi kufanyika, kwa sababu watu wanakuambia halitatimia, watu wanakuvunja moyo akikuambia ili haliwezi fanyika. Ukiangalia unasema ili neno nimeambiwa nao watu ndilo la mwisho. Ama ukiangalia unasema najua ya kwamba Yesu ndiye ako na neno la mwisho. Kwa sababu Yairo maybe angefuata chenye ambacho aliambiwa na yule ambaye alikuwa ametoka nyumbani kwake, mtoto wake angeweza kufufuka. Maybe angeanza kulia na aseme, mtoto wangu amekufa, acha nikaangalie ako vipi, na tukaenda tukapange mazishi. Lakini yeye hakukimbia, alingojea asikie Yesu akinena. Na wakati Yesu alinena, akaamini ya kwamba lile ambalo Yesu Kristo amesema ndilo linaenda kutendeka katika maisha yangu, ndilo linaenda kutendeka kwenye mtoto wangu. Na akaendelea kusubiria mpaka wakaenda naye. Bwana asifiwe. Nasi pia situjifunze hivyo hivyo. Mambo ambayo tumeambiwa na daktari, tukaambiwa na watu wengine kuhusu maisha yetu, tuamini ya kwamba hiyo ni maneno yao tu, lakini Yesu kuna jambo ambalo ataenda kusema kuhusu maisha yetu. Na hilo jambo ni gani? Tunalisubiria tu mpaka Yesu akuje kulitimiza. Then jambo la mwisho ni kuwa na imani isiyotingizika. Kuwa na imani isiyotingizika. Tunaona ya kwamba Yesu alijua ya kwamba kabla huyu Yairo akuwe na imani ya kwamba mtoto wake ataweza kufufuliwa, hakuna jambo lingeweza kutendeka mahali pale. Na wanaenda wanafika nyumbani tu vizuri, na anahakikisha ya kwamba huyu mtoto wangu hayuko sawa, mtoto wangu tayari kesha kufa. Lakini kwa sababu alikuwa na imani katika neno lile ambalo Yesu Kristo alikuwa amenena kwa ajili ya maisha yake, anatembea naye tu. Hata Yesu akimwambia waingie katika nyumba, amuulizi tunaenda kufanya nini hapo na mtoto tayari ashakufa. Yeye anasubiria tu waingie na yeye katika nyumba. Na hapo hapo tunaona wakati wanaenda kuingia kwenye nyumba, hawa watu wengine wanaendelea kulia. Na wakati Yesu anawaambia msifadhaike kama msilie, kwa sababu hajafa, amelala tu, wanaanza kumchekelea Yesu. Labda Yairo kama angekuwa na imani, angesema kama hao watu wanacheka na walikuwa hapa wakahakikisha ya kwamba amekufa, huyu Yesu ataenda kumfanyia nini? Kwa hivyo yeye akaangalia akajiambia moyoni mwake, kwa sababu yeye ana imani ambayo haitingiziki, kile ambacho Yesu alinena ndicho ataenda kutimiza. Na kwa sababu ile nitaingia naye kwenye nyumba, anihakikishe ya kwamba mtoto wangu amerudi tena uhai. Ni mara ngapi wewe watu wanakuambia hili jambo halitendeki, hata uombe, hata ufanye nini, hata ufunge na uombe, hili jambo halitaweza kutendeka? Ni mara ngapi? Si mara mingi. Halafu unaanza kukaa tu, Labda unaanza kulia, unaanza kujihurumia, unapatwa na stress, ukienda hospitali unaambiwa uko na pressure, ukienda hospitali tena unaambiwa uko na ulcers. Halafu bado unaendelea kujihurumia. Kwa sababu gani? Mahali ulienda kutafuta pumziko lako si mahali sahihi. Lakini kama uko na imani isiyotingizika, hata wakuambia Yesu hawezi tenda, utawaambia kwamba nina imani ya kwamba wakati wake ukitimia anaenda kutenda. Kwa sababu gani? Imani yako haitingizwi na chochote, haitatingizwa na matatizo, hata lingine liongezeke, bado hautamwacha huyo Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Lazima sisi tutafute pumziko letu kwa Yesu Kristo. Na ninapoendelea kumalizia, ningependa tu nikafanye jambo kidogo, na naamini ya kwamba tutashirikiana pamoja. Hapa nimeshika chupa, sivyo? Hapa nimeshika chupa. Hii chupa haina chochote. Hii pande nyingine nimeshika maji, si ndio? Na hii maji iko kwa kikombe. Na hii kikombe imeweza kuweka hiyo maji ikae hapo. Ndipo nikitaka kunywa hii maji, sitakuja nitoe hiyo maji peke yake nichukue nikunywe. Sawa? Nitachukua hii kikombe, nitumie maji na nirudishe kikombe. Nadhani tunaelewana. Lakini nikichukua hii chupa, kwa sababu haina maji na mimi nina kiu, nitaenda na hii chupa nikatafute maji, ndiposa nikaweze kunywa maji. Haijalishi nitaenda kuichukua wapi, lakini kwa sababu nina kiu, hii kikombe nitaenda na hii chupa nitaenda nayo nikatafute maji, mradi tu ninywe maji. Sawa sawa? So hii chupa nataka tuifananishe na zile mambo zingine zote tunategemea, ama vitu zote tunategemea katika ulimwengu. Hii chupa iko tu peke yake. Na kama nataka usaidizi kutoka kwa hii chupa ambao ni kunywa maji, nitaibeba nikatie maji. Kwa sababu sitaenda kutia maji kwa mikono na niweze kunywa, lakini nitaenda kuweka kwa chupa. Kwa hivyo hii chupa inaweza kuwa mganga. Hii chupa inaweza kuwa tu kama mtu ambaye anaitwa muombezi, kama wenye tunaita kwa Kikamba avoi. Si sawa? Na ndiposa mimi nikapata msaada kwa haya mambo, hata kama hii chupa ni pesa, lazima niibebe, nitembee nayo, nikatafute msaada ambayo utaweza kufanya hii chupa ikuwe complete. Si sawa? Kama nataka kunywa maji, ama kama natafuta msaada katika hizi vitu, nitabeba hii chupa, nitembee nayo, nikatafute msaada. Kama ni kwenda kuona muombezi ama mganga, nitalipa pesa, niende nikamuone macho kwa macho, tuzungumze pamoja. Lakini hii kikombe ina maji, na mimi niliye na kiu, shida yangu ni maji tu. Na hii kombe iko na maji. Kwa hivyo hii kombe tunaifananisha na Yesu Kristo. Hii maji tunaifananisha na ule msaada ama lile pumziko tunahitaji kutoka kwake Yesu Kristo. Sasa kama unataka ili pumziko, lazima kwanza uchukue hiki kikombe ambacho ni Yesu Kristo. Nao msaada ambao utapata ama pumziko ambalo utapata limeunganika pamoja naye. Wakati umempokea yeye pekee, haustahili kumbeba. Uende tu umembeba kwa mikono, kila mtu anamuona, ukapatie mtu ndio akupatie usaidizi. Lakini utachukua tu utumie na uweze kurudisha. Wakati mwingine ukitaka maji tena, unaweza ndio uchukue kile kile kikombe tu utie maji tena na uende utumie. Hivyo ni kusema nini? Nyakati nyingi sisi wanadamu tukipitia magumu mengi, tunatafuta jambo lingine ambalo ni la msaada. Lakini tunasahau ya kwamba tutaspend sana katika kusaidika kupitia hizo vitu zote tunafikiria katika maisha. Lakini wakati umempokea huyu Yesu Kristo, yeye ameunganika na msaada wako. Na kama ameunganika na msaada wako, ina maana ukimpokea tu mambo yako yanaendelea kubadilishwa. Wewe tu utakuwa unanena na yeye, haijalishi uko barabara, haijalishi uko kanisani, haijalishi uko wapi, unazungumza naye ukiwa mahali pale ulipo, sivyo? Na shida nyingine ikija, hautaenda kutafuta mtu mwingine wa kitofauti akutendee wema ama akupe pumziko, lakini utaenda tu mahali kuna yule yule Yesu, kwa maana umeunganika naye, umwambie hii ndio shida langu, nimekuja kwako Yesu uweze kulitatua. Haleluya. Kwa hivyo ndo maana ya kwamba Yesu Kristo ndiye ako na pumziko la kweli, pumziko ambalo linatupa amani, pumziko ambalo sisi wote tunaweza hitaji.
Hakuna mtu ambaye anaweza sema katika maisha yake hahitaji amani. Kila mtu anahitaji amani. Lakini utaendelea kuvumilia kwa Yesu ambaye hauna uhusiano naye? Utaendelea kunyenyekea kwa Yesu ambaye hauna uhusiano naye? Utaendelea kuwa na imani isiyotingizika kwa Yesu ambaye hauna imani naye ama hauna uhusiano naye? Halitawezekana. Utaendelea kuvumilia, uvumilie na ufike mahali uanze kusema, mbona huyu Yesu namsubiria atende na atendi? Shida si Yesu, shida ni wewe hauna uhusiano na Yesu. Na kama hauna uhusiano naye, hakuna msaada kwako. Utakaa, utakaa uanze kujichukia. Lakini wakati umemkubali, pumziko lako unalipata. Kwa hivyo ni vizuri sana sisi kama kanisa tukaweze kukubali tujiunganishe naye huyu Yesu ambaye ako na kila kitu ambacho tunahitaji. Na akimaliza kutimiza haja yetu moja, tukiwa na haja nyingine bado ataendelea kututimizia, hatutachoka kwenda kumtafuta tena. Bwana awabariki sana na Bwana atutende wema. Na wakati tunapoendelea kumwamini Mungu, wewe jiulize, mimi kweli huyu Yesu nina uhusiano naye ama naamini Yesu nisiye na uhusiano naye? Mungu awatende wema katika maisha yenu.
Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Oh, kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni waganga nimekataa, ni waganga hapana, nimekataa. Oh, ni kitu gani kitatutega na Yesu Mwokozi wangu? Tatutega na Yesu Mwokozi. Kitu gani kitatutega na Yesu Mwokozi wangu? Yesu Mwokozi wangu. Tunashukuru kwa sababu ya neno, na tukiwa kwa hiyo kipindi, wewe unategemea nani? Swali kwako. Na utamtegemea kama unamjua. Huwezi tegemea yeyote ambaye hujamtambua kama Mwokozi. Na kunaye mmoja ambaye anasema siku ya leo nataka kukubali huyu Yesu ili akuwe tegemeo langu. Anaweza kuinua mkono. Na kama hayuko, tunashukuru. Yesu akikuja siku ya leo, tunaelekea mahali pazuri, mahali pema ambapo ametutengenezea. Naomba tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa sababu ya mtumishi wako. Hakika umemtumia kama chombo. Kupitia kwake tumebarikiwa. Tunaona jinsi Yairo alimuamini, alikuamini hata wakati mambo ilikuwa imeenda vibaya, wakati kulikuwa na kifo, Baba ulileta uhai, kwa sababu Yesu huchelewi. Mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka 12, Yesu ukamwokoa na ukasimamisha damu na akafurahia. Ni jambo gani Bwana usiloliweza siku ya leo? Baba, tupe imani ya kuamini ya kwamba Bwana unaweza. Na wakati mangumu inatokea, Bwana tupe kusimama imara na kukuamini. Tusije tukachukuliwa na mambo ya ulimwengu huu. Bwana tusaidie. Saidia kanisa lako, na wakabidhi mikononi mwako wiki mzima, ili Bwana ukawabariki na wanenea mema. Wale wanahisi machungu katika miili yao na nena uponyaji. Wale wako na mazito ya familia zao, nasema naomba Bwana ukaweze kuwapumzisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana watie nguvu, Bwana ukawaonekanie, Bwana ukatembee na kanisa lako wiki mzima. Bwana ukawatangulie katika mambo yao, shughuli zote, Yesu ukawe kiongozi.
Katika jina la Yesu Kristo. Heshima zote zinakurudia kwa sababu wewe ni Mungu. Wabariki wapendwa wote wanapoondoka na kwenda manyumbani. Wale hawana school fees, wakati watoto wote wanatoka wanarudi mashule, Bwana ukawape fedha kwa ajili ya watoto wao, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa. Tunakuinua kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Tunalibariki jina lako, tunalisifu kwa maana Bwana hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya wakati huu Bwana, tunapoondoka na kwenda manyumbani, Bwana ukawa pamoja nasi. Walinde wiki mzima na ukawa pamoja na wao, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Tuko huru kwenda nyumbani.